Huko.
Sasa mbona umekaa hapa hivi?
Ulikuwa unataka nikae wapi?
Si hata huko, hata huko.
Kwa nini nikae huko?
Kwani wewe huoni mtoto?
Kwa nini nikae huko wakati unadanganyika hapa na mtoto si wako?
Lakini wewe
Hata
Ile si ati nalazimisha mapenzi.
unalazimisha mapenzi.
Wacha nikwambie kitu.
Sasa mimi nataka, unajua nataka kwenda kazi, hata umefanya vizuri umekuja.
Ngoja before niambie hiyo kazi zako. Endelea kupenda penda mtoto akiwa kwa tumbo, kwa sababu ile siku atazaliwa utajua si wako, utashangaa sana.
Kwanza tu nisikize.
Mbona unakelea baba? Ama juu unaona akafala. Ulikuwa unataka
So unamwita fala?
juu ulikuwa hakuna shida mama.
Hebu kwanza akirudi nitamwambia unamuita. Hebu kwanza enda uniletee chai.
Ni juu ulikuwa unaona anataka mtoto sana, ukajua utampin tu na huu mtoto mwizi mwenye sijui ulitoa wapi.
Enda niletee chai. Miss, ile siku unaweza ni massage mguu.
Unataka chai ama unataka nikumassage?
Yaani nikwambia I really can't wait for this baby to be born. Najua atakufanana.
Sure.
Eh, mi nasikianga tu venye yeye ukick. Umekick kama
Kwaje? This must be a baby boy.
baby boy, right?
Lakini eh, na Hmm?
Eh, Jonte Junior. Hmm? Atakufanana.
Sure.
Kwanza atachukua hizi nails zako. Ah, babe, you have very nice nails.
Wow.
Take your nails.
I hope you are okay babe. Uko sawa?
Okay.
Mm.
Ni venye I feel bad that unaenda kazi alafu uniacha na S.
Sijui ulikuwa umeniambia unataka pizza babe.
Eh,
Pizza, si unajua lazima niende nitarudi hivyo jioni ya?
alafu hiyo pizza
Mm. Mm.
sijui watafanya aje, but nataka ile enye ni kama imeungua lakini haijaungua. Huyu mtoto wangu ananisumbua.
Ndio. Eh, na tena kiki. Baby boy.
Alafu babe, unajua mguu yangu imefura. Venye zinakaa. Kirudi jioni utanimassage.
Sasa nataka kusikiza Junior ndio niende kazi.
Amekick. Amekick.
Ah, Junior.
Anajua baba yake.
Mm.
Eh, eh.
Ah, wow.
I so love this child. Unajua si rahisi kubeba mimba. Si rahisi kubeba mimba.
Nataka protect huyu mtoto.
Like some people cannot even relate.
Mtoto nataka akuwe protected. Anything isimfanyikie. And don't do anything in this house. Usifanye chochote kwa hii house.
Mko tu hapa busy mpaka mko. Wewe unikataza vitu sikia.
Babe, aki nasikia
Nasonga huko
Ah,
Jonte Junior.
utashangaa sana.
the baby is kicking.
Endeleeni kupendana.
Ah,
Unaona venye
Pendaneni kabisa. I'm here to watch.
sasa una watch na wivu.
Nangoja.
See, you just help me love the baby.
Nangoja. No, I won't love a baby who is not wetu.
Sio ni mtoto wetu.
We na nani?
Mimi, wewe na babe.
Nani alikudanganya?
Sasa mnisikize basi. Umefanya vizuri kukuja. Nilikuwa nakungoja kukuja ndio nitoka niende kazi. So I want you to protect
Us.
the baby and my wife here.
And me.
Maybe of course you come first. And the baby comes first.
No, I come first.
And then so the baby comes first. Junior, my junior, of course.
Really? It's okay.
So nikienda kazi, we make sure ume prepare all the meals zenye atakuwa anahitaji. Then definitely nikirudi jioni, I'll see what I can do.
Alafu nikupigia simu ushike.
Ah, wewe piga anytime. Sawa? Eh. Is that okay? Wacha mimi niingie kazi.
Bye. Take care.
Taonana.
We love you. Me and Junior tunakupenda.
Is that okay? Take care of my baby. Alafu kuna hizo pampers zake ziko hapo kwa kona. Make sure ziko sorted. Ah? You have a blessing. Ah.
Bye.
Ah, bye.
Love you.
Akikusumbua nipigie tu. Kusumbua nipigie.
Imagine usikasirike. Like right now, natamani chai, chai thick. Very thick. Sifunge mlango. Alafu nipikie chai thick. Sawa. Sawa.
Unataka chai pia? Ya maziwa.
Nataka yenye iko na majani kidogo, alafu sukari mingi.
Alafu maji weke tu kidogo, maziwa mingi na maji.
Mtoto ndiye anataka. Lakini mbona usemi? Sasa simwambie tu akutafutie mfanyakazi. Juu si unajua mimi
Sasa lakini juu wewe hujazaa, si unaweza fanya hizo vitu? Like uko na kazi gani ingine?
Lakini si unajua Si unajua mimi si mfanyakazi wako.
But uko na kazi gani ingine?
Hata sileti hiyo chai.
Si amesema unishughulikie.
Eh, amesema ungemfuata aende akikushughulikia huko kazini.
Kumbe unajifanyanga hivi na wewe ni kichwa ngumu.
Hauna miguu. Hauna miguu.
Mimi nataka chai.
Eh, hujui jikoni.
Hebu amka uende nitengenezee chai.
Hujui jikoni.
Amka uende nitengenezee chai.
Hujui jikoni.
Mimi siwezi simama kwa jikoni nikipika. Sina nguvu.
Kwa nini?
Si unajua niko karibu kujifungua.
Mi kitu fani inanifurahishanga tu siku moja ile huyu mtu atajua mtoto si wako na
Kwani wewe na nikwambia mtoto si wa bwanangu wetu?
I know. Na ngoja hiyo siku. Nakwambia inasemekananga mcheka mwisho ndo ucheka sana.
Nye, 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 nye. Nye, nye, nye. Enda unipikie chai.
Nakwambia hata wacha nikupikie my friend for the first and last time.
Enda unipikie chai. Co-wife. Mama ya mtoto.
Utangoja sana. Yaani hiyo jina umeitamani.
Barren woman.
Umeitamani. Ni sawa niite tu Barren.
Barren woman.
Niite tu Barren. Siku moja utajua wewe.
Nitajua nini? Wewe utaiza.
Hakuna shida. Hakuna shida. Ai! Mimi sitaiza. Mimi sitaiza.
Ulilaaniwa. Si hata nilisikia ni shosho yako alikulaani.
Ulisikia wapi?
Hebu kwanza unichemshie maji moto ukuje unitoshe mguu.
Ulisikia wapi? Aya, ningoja hapo.
Wewe you are barren.
Ningoja hapo nakuja.
Barren woman.
Ngoja Barren woman anakuletea chai.
Ona, kuja kwanza nisaidie na pili.
Ngoja Barren woman akuletee chai yenye strong.
Ni
Yenye iko na maziwa mingi.
na leo ukijaribu kunifanyia zile vituko zako nitakupiga kwa hii nyumba. Sema tu. Wacha nizae huyu mtoto ashughulikiwe jamani. Haya, nisaidie kwa mti jamani. Kubeba mimba si rahisi. Nisaidie, nishike na nishike pole.
Shukuru tu Mungu mimi ni a woman of God.
Umeweka maji kidogo tu. Kwa chai. Na sasa leo hujaleta mkate.
Unataka mkate?
Yeah,
Nipake ama ikiwa?
ukiwa tu. Kuna hiyo mkate yenye bwanangu alikuwa
Amekuwa bwana wako sasa.
si ni bwanangu. Na hii chai mbona inanukia inanuka? Kwani umeweka nini? Huyu mama hata anaweza niua jamani. Chai. Alafu hata sukari haijatosha.
Ah, mtu ako na mimba anakunywanga chai kwenye sukari mingi. Si nilisikia wakisema
Sasa upitie na huko mbele, mbona unapita pita hapa mbele yangu? Mimi hata sitaki hizi vitu sasa.
hutaki chai tena na mkate pia hutaki.
Mm. Hiyo chai ina taste vibaya. Kwani umeweka nini?
Wewe unafikiri ni
Ona kuna zile nilijonta alileta jana. Omena ikiwa mbichi hivyo nilete. Usichoke, hii safari ni yetu sisi wote. Mm. Na upitie huko.
nitapita hapa.
Na leo umeoga hata kweli?
Unamaanisha?
Mm. Alafu kumaliza uoge. Wewe usikii?
Wewe msichana usichukue upole wangu utake advantage.
Lakini wewe usikii ukitoa harufu ingine hapo.
Usichukue upole wangu ufanye advantage na mimi. Ni venye tu nimeheshimu bwana wangu. Chunga sana line yako.
Hiyo omena iko na wadudu.
Chunga sana line yako. Heshima kwa bwana wangu isifanye unizoee vibaya.
Wewe lakini huoni iko na wadudu. Mimi ni omena nilikuwa nataka sana kula.
Si umesema yenye bwanako alikuletea, si ni hiyo alikuletea, kwani nimekuletea yenye
Mbona uliacha dudu ikaingia ndani?
Alikuletea kaeka wapi?
So unataka hizi vitu zi affect mtoto wangu?
Kwa hivyo unanizoea vibaya, si ndio?
Na kuzoea vibaya aje? Hizi vitu zita affect mtoto. Wewe unajua hujui kubeba mimba ni nini?
Wewe huyu mtoto si ungeenda ulelee kwa babake. Kwa nini umekuja kusumbua hapa mimi na nyumba yangu?
Si hapa ni kwa babake.
Nani alikwambia?
Ah.
Si mimi na wewe tunajua vizuri mtoto si wa Jones.
Wewe ni kisirani juu sasa wewe. Yeah. Wewe huwezi elewa.
Wewe upeani watoto. Na hata hauko sure kama hiyo kitu umebeba hapo itakuwa mtoto na itaishi.
Nani anapea?
Omba Mungu akusaidie sana.
Wewe usinilaanie mdomo.
Na hiyo roho uko nayo, omba Mungu akusaidie sana.
Kula omena.
Nani alikwambia mimi nakula omena mbichi?
Ni juu una mimba.
Eh, nangoja ile siku ndapata ndio nitakula.
Hautaipata.
Uko sure? Ile siku tu nangoja.
Hautapata.
Yaani venye nangoja ile siku tu Jones atajua mtoto si wake.
Wewe ndio ulinipea hiyo mimba.
Nangoja hiyo siku.
Nani alikwambia mimba si yako?
Ule mwizi, ule mwizi, ule mwenye anaibanga vitu ndiye alikupea hii mimba.
Mwizi mgani?
Nangoja tu hiyo siku, utangoja utaona. Eh, niangalie vizuri sana. Uniweke kwa historia ya maisha yako.
Nataka utaona.
Kenye unajaribu hautaifanya. Sasa mimi ndakutolea hapo utamera.
Si uende ununulie, si Jontes alisema you should take care of me.
Na vitu zenye ziko kwa nyumba. Sasa mimi nitoke hapa ni yaani wewe unaniona aje wewe msichana?
Acha nimpigie simu. Nisaidie na simu yangu.
Chukua maluli yako uliweka wapi? Wewe kwanza unaniona aje kwa hii nyumba?
Usikasirike.
Uliambiwa na Jontes mimi ni mfanyakazi wako?
Usikasirike. Ndio niletee simu ndio ile pale.
Shukuru Mungu tu nimeokoka mimi.
Ni vizuri, amen.
Eh, shukuru Mungu sana.
Amen.
Ningekuwa na roho chafu kama yako ya kuwekelea mabwana za watu mimba.
Mi hata nitasema kwa nini kwa bwana wangu.
Mwambie tu na mimi yeye pia namwambianga kila siku, huu mtoto si wako. Hata yeye ameshani promise ukizaa ataenda kufanya DNA, hata ashaanza kukushuku.
Acha kunipigia kelele. Nye, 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 we wish.
Atafanya DNA.
Mtoto atafanana na baba yake hautaamini.
Atafanya
Hello babe.
Woi, akisi watu wako na hopes.
Huyu mwanamke ananitesa. Imagine anataka kupiga mtoto wako amuue.
Yaani uko na hopes ati huyu mtoto atakuwa wa bwanangu na my God.
Anataka kukuulia mtoto. Eh, kuja, babe kuja. Amenipiga. Eh, si amenipiga, amenigonga hata tumbo yangu. Nasikia uchungu babe. Sawa.
Sasa unangoja kuja kunipiga? Desperate woman.
Tafukuzwa. Tafukuzwa.
Hiyo
Babe, unajua venye Jonte anapenda mtoto.
nimekwambia shukuru Mungu ampende for the time being.
Toa hizi vitu.
Ile siku atatoka kwa hiyo tumbo akifanana na baba yake ambaye si Jontes, hiyo siku utanikumbuka sana, sikudanganyi.
Toa hizi vitu hapo.
Utakumbuka ule mama alikuwa ananiambia ukweli, nilikuwa najifanya kichwa ngumu.